Bibi, labda unasema kuna vyakula unavichagua, ni vyakula gani ambavyo hivi hauvili na vile una vile ambavyo unahisi ndio vinakufanya hasa uzunguke na makopo kutafuta angalau chochote uweze kujimudu katika vyakula vyako?
Mimi niliyopo hapa sili maharage, nilikatazwa na daktari. Sili dagaa, sili samaki. Mimi nyama ya ng'ombe, kuku, basi.
Na vitu vyote hivyo lazima unavipata kila siku.
Napata kila siku. Kila siku nikichukua makopo yangu nikipeleka nauza, nikirudi huko nanunua mboga zangu, nakuja napika.
Kwa hiyo hata kupika unapika mwenyewe?
Wao wanapika hao.
Na wakiwa labda wako shuleni,
Wakiwa shuleni, mimi nakwenda kwa mama ntilie nakula.
shida gani nyingine ambayo inakukabidhi hapa ndani? Maana naona kwanza sioni kama kuna neti, lakini pia na hapa unapolala naona pia hakuna shuka. Labda ni nini hiki?
Neti iliungua. Nilikuwa sinatumia hivi vinini mishumaa. Nimewasha mshumaa, nimeweka juu ya stuli. Mimi nimefunga neti, nimelala, kumbe lile mshumaa limedondokea kwenye neti. Tayari. Na ningekosa kushtuka ningeungua, nyumba nzima ingeungua.
Ni lini ambayo tukio la kuungua neti lilipotokea?
Karibuni miezi miwili imepita.
Kwa hiyo ndani ya miezi miwili unalala bila neti.
Nalala hivi hivi, nachukua dawa ya mbu ya kupuliza tu, napuliza nalala.
Katika maombi yako ya Watanzania unachotaka kuwaomba, unaomba hasa wakusaidie nini angalau basi kwa maisha yako ambayo yapo au yanaendelea uweze angalau kupata unafuu kidogo?
Mimi labda chakula cha kulisha watoto ndio hicho, maana si dagaa, sili samaki. Mimi mboga yangu nyama na kuku basi.
Lakini bibi pia umesema watoto walifariki, ila naamini utakuwa na ndugu wengine ambao wapo, labda kaka, wadogo zako, wako wapi?
Yuko mtoto wangu, mtoto wa kaka yangu, yuko Kurasini, Mbagala wini Mbagala, mtoto wa kaka yangu ndio huyu alikuwa ananisaidia saidia. Sasa walivyoona watu chakula naletewa, kila kitu naletewa, wakamwambia, wakamsimamisha, usimletee mjukuu wake anachukua na kwenda kuuza. Si roho zinawauma, wanajua mimi napata. Ndio nikaharibiwa, nikajazwa miguu, naliona ili nundu hii. Huu mguu umekufa ganzi huu, hauna kazi. Nakanyagia huu ndo nakanyaga sana, lakini huu ganzi kuna vitu nilivishwa.
Sawa, ndugu zako wengine
Ndugu wengine hakuna hapa.
kama wadogo zako, kaka zako, au hata yani kwenye familia yako.
Kaka yangu ni mama nani, mume wake na marehemu Mama Bora, ndio kaka yangu yuko hapa, mtoto wa mama mkubwa ndio yuko hapa.
Kwa hiyo kwenu ulizaliwa peke yako?
Sisi tulikuwa wanne, wanawake wawili, wanaume wawili, wote wamepakatika. Nibaki mimi na kaka huyu huyu mume wake marehemu Mama Bora, ndio baki naye hapa, ndio anayenisaidia watoto wangu wakiona huko, twende kwa shangazi leo tukamuone, wanakuja, mwenye shilingi 2, mwenye shilingi 1, haya wananisaidia.
Kwa upande hapa tulipokuwa tukija tuliona kuna sehemu ina mifereji na kuna maji mengi yametuama. Je, wakati wa mvua ni shida gani unayopata?
Wewe mfereji ukijaa maji huo, nyumba yote ile bahari, nyumba yote bahari yote yanarudi huko.
Na ikiwa bahari mnaenda wapi sasa wewe na wajukuu zako?
Tunalala, tutafanyaje? Tunalala. Nitoke ndani mwangu nikalala kwa watu? Tunalala hivyo hivyo, hatuna jinsi.
Wajukuu zako naamini kabisa wana wazazi wao wa upande wa pili, na maana wakwe zako. Wakwe zako nao wako wapi mpaka wanawaleta wajukuu unaishi nao wewe hapa?
Wakwe zangu wengine wamekufa, wengine wapo. Hawezi mtu kutoa kitu yeye ale nini akuletee wewe. Nani atoe mdomoni apeleke puani? Nani?
Lazima mimi nijitahidi, nisijilegeze mimi kwenda kuomba, walivyojipanga kwa barasa kuomba mimi sitaki. Nikajipange kwa shilingi 200. Ya nini? Taokota makopo, mimi kichaa.
Kwa nini unasema wewe kichaa?
Hey, sinaokota makopo. Hiyo ilikuwa kazi ya wenda wazimu. Ilikuwa kazi ya wenda wazimu. Namuona mtu anaokota makopo yo tayari kaisha kwa mwenda wazimu. Sasa hapa atamloga nani, ataacha nani? Wote tumekuwa vichaa. Ukiangalia barabarani, wavulana, wasichana, kina bibi, makopo. Wote vichaa.
Ndugu mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmemsikia vizuri Mama Chale. Ameelezea undani halisi wa maisha yake ambayo naamini mimi na wewe tulikuwa tunapenda kuyajua nini kimemsibu bibi huyu. Basi kabla tujaelekea kufunga, tutaongea na mjukuu wake, atatuelezea maisha anayoishi na bibi yake. Kama nilivyokueleza mpenzi mtazamaji wa Global TV Online kwamba nitakuwa na mjukuu wa Mama Chale, bibi Mama Chale kama wenyewe wanavyopenda kumuita, na yeye ataelezea maisha anayoishi na bibi yake. Hujambo?
Shikamoo.
Kwanza unaitwa nani?
Kulwa Charles.
Kulwa nani? Umeanza kukaa na bibi lini?
2018.
2018, ina maana ni mwaka jana. Ilikuwaje hadi ukaamua kukaa na bibi?
Tukuwa tupo mpaka kwa mama tunasoma.
Ikawaje?
Tukaamua tuje kukaa na bibi. Bibi alituita
Kwa nini mmeamua kuja kukaa na bibi na katika hali kama hii kwamba bibi mwenyewe chakula chake au maisha yake yaendelee ni lazima apite kuokota makopo ndio arejee kwa mama, kuona kwamba kuwaleta hapa ni kuongezea mzigo bibi?
bibi. Bibi alimwambia mama hivi anataka wajukuu zake.
Na mama akakubali.
Alikuwa anamng'ang'aniza sana. Akaambia sijui amalize shule, wakiingia form 1 atakuja. Ndio tukaja.
Kwa hiyo mama mpaka sasa hivi yuko wapi?
Mama yupo Morogoro.
Katika tabu ambazo anazozipata bibi, yeye mama anaziona?
Anazijua.
Kuna chochote ambacho labda mama naye anasaidia ili kumsaidia bibi naye?
Mchele. Make ni mkulima. Analeta mchele, siku nyingine vifaa vya shule kama hatuna analeta.
Kwa sababu mnakaa na bibi mtu mzima kabisa na nyinyi mnasoma, ni nani ambaye anaweza kuangalia maendeleo yenu ya kila siku kutokana na shule?
Kaka yetu na mjomba.
Mjomba yenu yuko sehemu gani?
Kaa yupo kazini.
Anakaa hapa kwa bibi? Ni mjomba wa nani huyo unayemtaja?
Bibi yangu mimi hapa, babangu mimi rafiki yake kitambo sana. Alikaga hapa muda, kwa tushaanza kumuita mjomba.
Kwa hiyo ndo anaangalia. Na sasa hamjawahi kufikiria kwamba mumzuie bibi kufanya hii kazi kwa sababu tayari ameshakuwa mtu mzima?
Tushawahi kufikiria tukamwambia, ila mwenyewe anakataa. Sasa mtakula nini?
Na huyo mjomba ambaye anaishi hapa anaenda kazini, ye hawezi kusaidia chochote ili bibi aweze kupumzika?
Anaweza.
Kwa nini sasa anamwacha bibi anazunguka labda juu, au unakuta wakati wa mvua bibi yuko mtaani?
Bibi anaambiwa, ila mwenyewe kitu ulichokizoea kuacha kigumu. Ndo kwake. Anasema nishazoea kunywa kuacha siwezi.
Na hela ya ada nani analipa?
Saa nyingine mjomba, kaka na yeye
Na yeye bibi.
akipata barabarani maga anaenda kuuza kilo moja 3,300, kilo 3. Barabarani anapopita pita hivi anapata pata hela mpaka ifika nyumbani itafika 20,000, 30,000.
Kwa hiyo bibi anaenda kuuza kilo moja 300. Akiuza kilo moja 300, yeye anayo uwezo wa kubeba kilo ngapi mpaka afikishe na aweze kupata hela ya kuweza kufanya matumizi ya kila siku nyumbani? Kilo 3. Kwa ina maana kwa siku bibi kutembea kote anapata 1500. Unataka kuambia nini Watanzania kuhusiana na maisha ya bibi na nyinyi mnavyoishi? Unapenda Watanzania au hata serikali iwasaidie nini?
Atusaidie sisi nani vifaa vya shule, vyakula vya nyumbani na ada.
Kwa hiyo nauli ya kila siku nani anawapa? Maana unasema unasoma kurasini, nani anawapa hiyo nauli ya kila siku?
Siku nyingine bibi akirudi zake kazini anazopata barabarani anatupa hela ya shule, saa nyingine mjomba, saa nyingine kaka yetu.
Kuishi na bibi katika mazingira kama haya hayawapi vishawishi vibaya kama nyi wajukuu?
Hatupi.
Kwa sababu bibi ni mtu mzima, kuna wakati labda mnaweza mkachelewa na bibi hawezi kuwafanya kitu. Labda nyinyi kama nyinyi mnajiongoza vipi?
Yaani sisi hapa kwetu kurudi, kaka yetu yupo, mjomba yupo, hatuwezi kuchelewa.
Sasa hivi uko kidato cha ngapi?
Cha kwanza
Cha kwanza. Na mwenzako ambaye mnasema mnasoma yuko wapi?
shule.
Wewe mbona hujaenda?
Dada na mimi ananiambia nibaki, mnakuja nyie.
Mmemsikia mjukuu wa bibi Mama Chale amejielezea vizuri kabisa. Mimi na wewe tumepata ufumbuzi wa maisha halisi ya Mama Chale. Maana najua wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini anatembea, kwa nini anabeba makopo, wajukuu zake wapo, watoto zake wapo. Naamini kabisa kuna vitu ambavyo vingi umevijua. Maji wa Global TV Online bado tuko na bibi Mama Chale. Anatuelezea changamoto yake nyingine kubwa ambayo inamkuta kila kukicha.
Kula chakula, kulisha watoto, familia nzima. Mimi sina bwana, baba ndio mimi, babu ndio mimi. Mtoto ni mmoja aliyobakia, mjukuu anaendesha bodaboda. Sasa nataka nimtegemee yeye, yule kaisha kuwa baba mzima.
Ulikuwa unasema kwamba kuna watu ambao wanakuja kama kukutapeli kwenye nyumba yako, ni watu gani?
Walikuja watu watatu wananiambia tumetoka CCM, tunahitaji karatasi ulionunulia kiwanja hiki. Nikamwambia mimi karatasi kiwanja hiki, mimi kiwanja nilipewa na kaka yangu wa hiari, ndio nikajengewa na walionijengea watoto wake. Sisi hayo hatuyajui, tunahitaji karatasi. Ikabidi nimtume mtoto kwenda kuwaita wale wavulana kuja hapa, ehe, mnasemaje? Tunahitaji karatasi aliyonunulia kiwanja. Wale wavulana wakasema kiwanja ni cha kwetu, huyu ni shangazi yetu, tumemjengea wenyewe, baba yetu ni kaka yake. Wakaondoka wanakwenda Kariakoo, wakakamatiwa pale Kariakoo. Kulikuwa na nyumba bwana mmoja alikuwa mkuu wa tano zamani, alijengewa na tano. Fika pale, babu hodi, karibu babu we, tunahitaji karatasi ulionunulia kiwanja. Yule babu kisha wagundua hawa ni watapeli. Haya, ngoja nikawatafutie. Kaingia ndani babu kupiga simu kuita polisi. Polisi walishtukia tu wanabana mikono hivi sasa hivi wanania debe segelea.
Au ndo kuna ile issue ambayo tuliwahi kusikia wanachama wasema wakiwa wamewekwa mbaroni kwa ajili ya kutaka kutapeli kiwanja?
Ndio hiyo hiyo.
Ilikuwa ndo kiwanja chako? Sasa wewe uliweza kuwagunduaje kwa haraka kwamba ni matapeli?
Maana mimi walionipa hichi kiwanja wapo hawajafa wote. Ikabidi nimtume mtoto kamwite fulani aje. Kuja yule mvulana akasema, mnasemaje? Tunahitaji karatasi aliyonunulia kiwanja hiki. Yule bwana akasema, kiwanja ni cha kwetu, huyu ni shangazi yetu. Na
Kwa hiyo bibi, kabla hujaendelea, kwamba walivyokuja hapa walikuwa wanadai kiwanja ni cha kwao, au wape hata walikuwa wanadai nini? Ukawagundua.
niwape karatasi ile niliyonunulia. Wenyewe wanadai wametoka tano. Tumetumwa na tano tutafuta viwanja, karatasi za viwanja. Sasa nikamwambia mimi kiwanja sijanunua, mimi nimepewa
Ilikuwa lini hiyo?
mwezi uliokwisha.
Kwa hiyo sasa hivi tayari umeshajiandaa vizuri kwamba kuwa na tahadhari na matapeli ambao wanataka kuja kudhulumu sehemu yako.
Mimi sasa hivi hawasubutu hapa, wanaogopa, maana walioniuzia kiwanja watoto wapo, wanaogopa. Ukipita pale Mtipesa wamekaa wanaongea pale, wanaelala hapo, utasikia kwa huyu msiende, msiingie, huyu ni hatari. Naambia ndio, mimi ni hatari kwa sababu mimi walionipa hichi kiwanja hawajafa wote, wapo.
Tukienda kumaliza, ni katika siku zako ambazo za kuokota makopo, una siku na siku au kila siku?
Makopo mimi kila siku naokota, kila siku naokota. Siwezi nikakaa mimi ndale njaa Nishinde mimi mlevi na kunywa bia. Nikosa tacho pamoja kwa ajili ya nini? Na miguu yangu bado inatembea.
Na je, ukiwa umeokota makopo yako, una sehemu maalum unaenda kuuza au unakaa barabarani tu wananunua, inakuwaje?
Peleka Kawe.
Kawe sehemu gani?
Ukipita daraja pale bondeni ndio hapo tunauzia.
Bibi, katika harakati zako za kuuza makopo, unatoka hapa kwenda umbali mrefu, unapanda bajaji au kuna watu ambao wanakusaidia kwenye basi wakusogeza mpaka sehemu husika?
Ukiwa nayo hela yako unachukua kibajaji wanakupeleka. Kama una harufu ya kuchukua kibajaji unatembea mwenyewe mpaka Kawe. Unauza, kurudi unarudi na basi.
Bibi, hapo awali uliniambia kwamba wewe Kiingereza hata mtu akija kutapeli akitumia Kiingereza hakubabaishi. Labda ni Kiingereza gani unachokijua?
Kiingereza chochote hiki mpaka Kidenmark wanaongea Kiingereza. What do you want? What do you say? Ah, where you going? Ah, I'm go take money. Where? Ah, for my bank. Bank. Yes, with your book for your bank. Toka kitabu chako. Okay. I'm finished. Okay, bye, bye.
Mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmemsikia Bibi Mama Chale. Mtu yote akija hapa ajipange, Kiingereza anafahamu, kila kitu iko fresh.
You.
I'm fine.
All right.
I'm alright. Mambo ya Global TV, utakaofanya kipindi unacheka, unafurahi, lakini maisha yanaendelea. Mwisho wa siku, wewe mtazamaji wangu unapata burudani, unasikiliza na vitu vingi unajifunza. Mimi na wewe tumepata ufumbuzi wa maisha halisi ya Mama Chale. Maana najua wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini anatembea, kwa nini anabeba makopo, wajukuu zake wapo, watoto zake wapo. Naamini kabisa kuna vitu ambavyo vingi umevijua. Usiache kuangalia Global TV, ndio sehemu pekee ambayo inaweza kukuletea mambo mengi mazuri na ya kijamii unayotaka kuyafahamu ambayo huyafahamu. Kutoka Mikocheni, mimi ni Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Asha kwambia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.